Waumini wa dini ya Kiislamu wilayani Handeni mkoani Tanga wametakiwa kubadili utaratibu wa kufanya ibada zao ili kuweza kuchukua tahadhari ya maambukizi ya virusi vya corona kwenye nyumba zao za ibada. Hayo yamebainishwa na Sheikh wa wilaya ya Handeni Alhaj Shabani Kizulwa wakati wakiwa kwenye dua maalum ya kumuombea mbunge wa jimbo la Handeni mjini Reuben Kwagilwa, na kusema kuwa kwasababu serikali imetoa tahadhari na wao ni lazima kulinda waumini wao, hivyo baadhi ya vitu lazima vibadilike katika kufanya ibada.
Sisi tulikuwa ni watu ambao mkisimama kwenye ibada mnafungamanika mguu na mguu, lakini sasa kwa tatizo hili inabidi tuachane mwanya kwa ajili ya kuepuka msongamano. Ndiyo tahadhari tuliyoichukua kwa muda huu. Kadhalika ni kwamba watoto tumewapangia kwamba lazima wasisongamane, kila mmoja amwache mwenzie kama mita 1 ima takriban mita kasoro, lakini wasisongamane kwa mahala pamoja.
Aidha, mwenyekiti wa halmashauri kuu ya Baraza la Waislamu Tanzania BAKWATA wilaya ya Handeni Alhaji Saidi Ngole amewataka viongozi, waumini na wananchi wote kuzingatia miongozo inayotolewa na wataalamu wa afya ili kuweza kujikinga na maambukizi hayo ya ugonjwa wa Uviko 19.
Ndugu zangu, nchi ina tatizo la corona. Hili jambo ukiona mpaka serikali imefikia kuagiza dawa, sasa tatizo lipo. Na sisi tulio hapa ndio viongozi, tutoe tahadhari wakati tunaomba dua, lakini tuchukue tahadhari na kufuata ushauri wa wataalamu. Kwa sasa hivi inaonekana tatizo la corona lipo, lakini kinga ni bora kuliko tiba. Kwa hiyo tukichukua tahadhari tutakuwa tunaishi salama. Kwa hiyo mimi ninachowaomba sisi na waumini wetu, tuchukueni tahadhari, tusiache kufuata maelekezo ya wataalamu ili tuweze kubaki salama. Mwenyezi Mungu anatulinda, lakini na sisi tufanye tahadhari ili tukiomba dua ilingane na matendo yetu.
Akitoa shukrani kwa viongozi hao, mbunge wa jimbo la Handeni mjini Reuben Kwagilwa ametoa ufafanuzi kwa mashehe hao kuhusu kuongezeka fedha kwenye kufanya miamala na kusema kuwa nia ya serikali ni kuendelea kuboresha huduma kwa wananchi.
Hizi tozo hizi kwanza halikuwa wazo la serikali. Hili ni wazo la wabunge wenyewe, sisi wabunge, kwa maana wawakilishi wa wananchi. Tulikuwa na changamoto zifuatazo, ndio maana tukafikia mahala pa kupendekeza eneo hili litozwe kodi. Tulikuwa na changamoto kwanza ya barabara. Barabara zinasimamiwa na TARURA, barabara zetu hizi za vijijini zinasimamiwa na TARURA. TARURA bajeti yake miaka yote ilikuwa haitoshi. Sasa tunaulizana tutapata wapi fedha ili tupeleke fedha ya kutosha kwenye TARURA, wananchi wetu vijijini barabara zifunguliwe. Ya kwanza hiyo, tulitaka tupate fedha za barabara. Na kwenye hiyo tulikuwa tunatafuta bilioni 322, sio fedha ndogo, ni fedha nyingi. Bilioni 322. Ndio tukasema tutoze mafuta shilingi 100 ili ipatikane hiyo. Na ndio hizi barabara nilizowaelezea. Lakini vile vile kwenye miamala ya simu tulikuwa tunatafuta karibia trilioni 1 na sehemu. Trilioni 1 na sehemu. Lengo mwaka jana, ile mwaka wa fedha ulioisha, tulipata watoto takriban 11,000 waliomaliza form 6 na wakachaguliwa kwenda chuo, na hawakwenda kwa sababu walikosa mikopo. Na bajeti yao ilikuwa inahitaji kama bilioni 70. Kwa tukasema hakuna mtu atakuja kutusomeshea watoto wetu. Na shule hizi tunazojenga watoto wetu watakuwa wanafaulu. Lakini nyie wote ni mashahidi. Watanzania tulio wengi hatuna bima ya afya. Lakini hata wenye bima ya afya ukienda bado huduma zake ni mgogoro. Tukasema tunatatuaje hili? Kwanza tuhakikishe kila Mtanzania, kila mtu anayeitwa Mtanzania ana kitambulisho cha bima ya afya. Na akienda na kitambulisho hiki dawa hospitali azikute. Bajeti yake hiyo ilikuwa bilioni 49. Kwa hiyo tukasema tuweke hizi tozo zitupatie bima ya afya wa Tanzania wote. Tuna miradi ya maji. Tuna miradi ya maji inahitaji mabilioni ya pesa. Na sisi hapa Handeni kwa miaka yote hatuna maji. Na haya yote niliyoeleza kwamba wanaenda kufanya maji ni kwa bajeti hii tuliyopitisha na kwa tozo hizi hizi. Lakini ukiachilia hivyo, tuna miradi mikubwa mikubwa ya kitaifa.
Tunajenga treni ya umeme. Tunajenga treni ya umeme. Na mimi mbunge wenu wa Handeni nimekuwa ni mmoja wa wabunge wanaoisemea sana treni ile ya umeme, kwa sababu nayajua manufaa yake. Mimi ni mchumi, nayaelewa manufaa yake. Lakini tunajenga bwawa kubwa la umeme inaitwa Mwalimu Nyerere Hydropower ambayo iko kule Rufiji. Bwawa lile lilitakiwa lijengwe toka miaka ya 70, likapata kipingamizi sana, maana liko kwenye hifadhi, kwenye maeneo fulani ya karibu na hifadhi. Lakini serikali yetu tukashauriana, tuna shida ya umeme, hatuwezi kuungaunga tu umeme huu wa maji ambao maji maeneo tunayochukulia hayana uhakika, lakini pale maji yana uhakika zaidi. Kwa hiyo mradi ule tumeshaanza kuujenga na sasa unakimbilia karibu 60%, na hatuujengi kwa fedha za wafadhili, tunajenga kwa fedha zetu za ndani. Hili ndio la muhimu sasa. Bajeti ile ni ya Watanzania. Miradi tunayotaka kutekeleza ni ya Watanzania. Wanaotozwa tozo ni Watanzania. Wanaolalamika ni Watanzania. Kwa jambo likishalalamikiwa, tunamshukuru Mheshimiwa Rais, yeye amesema watafanya mapitio. Watafanya mapitio. Kwa hiyo hichi ni kitu kikubwa kwamba watafanya mapitio. Lakini sio mapitio kwa maana ya kuzifuta zile tozo. No, kuangalia vile viwango. Lakini Watanzania tu watembee kifua mbele na wajue kwamba haya yote tunayafanya kwa ajili yetu sisi wenyewe, ni ya kwetu wenyewe, ni ya kwetu wenyewe. Na shida zinazokwenda kutatuliwa ni za Watanzania. Kwa hiyo ndugu zangu, wazee wangu, ilikuwa ni muhimu sana serikali itafute fedha kwa njia hiyo.
Mbunge huyo ilibidi kutoa ufafanuzi huo ili kuongeza uelewa kwa viongozi hao wa dini kutokana na sintofahamu iliyopo kuhusu kuongezeka gharama za kutuma na kupokea pesa. Kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.